Mwendelezo wa taarifa inahusiana na kifo cha marehemu Abraham Peter maarufu kama Katapila, Nabii Katapila. Huyu alifariki tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 katika jiji la Arusha, ambapo inasadikika kwamba alikuja kwa ajili ya kutoa huduma na alikuwa kwenye maombi na wenzake wanne, alafu baada ya kuachana nao mauti ukamkuta. Lakini taharuki zaidi ambayo imezua sintofahamu kwenye jamii ni baada ya vipimo vya postmortem, kwa namna ambavyo marafiki zake wanaeleza kwamba walishuhudia watu wahisi kwamba aliuawa, lakini madai yanaeleza kwamba postmortem inaelezwa aliuawa kwa kitu chenye ncha kali. Sasa tuna rafiki yake mwingine anaitwa Askofu Ikongo ambaye pia naye anafanya huduma zake za kutoa neno la Mungu huko jijini Dar es Salaam. Yeye anatueleza kwa namna ambavyo anamfahamu pia marehemu Katapila na kwa namna alivyopata taarifa za kifo chake, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na jeshi la polisi kwa sababu huyu Askofu Ikongo ameshauri jeshi la polisi liwashikilia au kama sio kuwahoji wale watumishi wengine, manabii wengine wanne pamoja na mitume ambao walikuwepo pamoja na Nabii Katapila siku ya tukio, awahoji kwamba siku hiyo kilitokea kitu gani hadi kikapelekea umauti wa Nabii Katapila. Sasa kabla tujamsikiliza kamanda wa polisi Justin Masejo, teknolojia ya simu imeturahisishia sisi kufanya mawasiliano na Askofu Ikongo ambaye yeye anatueleza kwa namna ambavyo tukio hili kwake limeafika, lakini pia alivyomfahamu Katapila kabla ya kukutwa na umauti, huduma na namna ambavyo tukio hilo bado limeleta shida na changamoto kubwa kwa watumishi wa Mungu ambao wapo kwenye level hiyo ya mitume na manabii nchini Tanzania. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Skole Babas Instagram, unaweza ukanitumia au ukatumia jina hilo hilo kunitafuta, lakini pia Global TV inafahamika kama Global Publishers.
Kwanza ninavyomfahamu Katapila nilimfahamu miaka 17 iliyopita.
Ndio.
Mimi kama Askofu Ikongo nilimfahamu hapo, maana alikuwa anafanya kazi, alikuwa anachunga kanisa pale Maimoria pale Moshi Kilimanjaro. Kwa nilimfahamu yeye na mke wake na akiwa pale na familia yake.
Ndio.
Baada ya hapo tulipotezana kama miaka 10 na kitu. Tukaja tukakutana Dar es Salaam kwenye masuala haya ya mitandao, kwenye mambo ya mitandao, kwa sababu ni mhubiri na ni mtu anazunguka akihubiri Injili. Kwa njia hiyo kutoka hapo kufahamiana naye kwangu ni ile kuhubiri Injili na kwa jumla kwa utumishi wa mambo ya Mungu. Kwa hiyo tumekuwa na ukaribu sababu tumekuwa kwenye grupu moja la madhabahu ya makuhani kama watumishi wa Mungu. Sasa nilipopata taarifa za kifo chake juzi, halo?
Nakupata mtumishi.
Nilipopata taarifa za kifo chake nilishtuka sana, tena sana. Sasa nikataka kujua taarifa za kifo chake zikoje.
Ndio.
Sasa watu waliokuwa Arusha walikuwa wanasema kwamba kwanza ikaja taarifa ya yule mtu ambaye alifikia kwake. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Inyasi, nafikiri somebody Inyasi, ambaye ndo yani yeye ndo aliyempokea marehemu, wakawa wanakaa naye.
Kwa maana alimkaribisha aje afanye naye huduma.
Hapana, yani inaonekana kwamba inaonekana marehemu alitoka Nairobi kuja kuhubiri, alitoka Nairobi kwenye huduma akafikia Arusha.
Ndio.
Sasa hakufikia hoteli, alifikia kwa Apostle Inyasi, kwa mchungaji Inyasi.
Nyumbani.
Nyumbani kwake, kwa akawa analala nyumbani kwake. Nasema ni mwenyeji wake kwa maana amempokea nyumbani
Sahihi.
kama mahali pa kulala. Anaitwa Apostle Inyasi. Sijui umenielewa hapo.
Nimekuelewa mtumishi.
Sasa yule alitoa taarifa kwamba mtumishi wa Mungu mchungaji Ibrahim Peter ameuawa. Leo asubuhi nimeenda polisi na nimeenda mochwari nikakuta kweli yule mtu amefariki. Naomba mpate uhakika kwamba amefariki na kifo chake ni ameuawa, ila ninahisi, akasema nahisi labda ni watu wa bodaboda, lakini huyu mtu kauawa kwa sababu ana alama za kukatwakatwa na mapanga. Hiyo ndio taarifa ya mwenyeji wake.
Okay.
Baada ya kukaa kama masaa 5 hivi, Wale waliokuwa na huyo nani, maana alipofikia sawa, huyo ni mwenyeji mahali amefikia,
Ndio.
lakini kuna watu waliokuwa na huyo marehemu ambao wao walitoka Dar es Salaam wakaenda Arusha, wakampigia simu wakamwambia twende tukupeleke kwenye maombi. Ehe, hawakuwa Arusha na wao wametokea Dar es Salaam na ni watumishi wenzake.
Ndio.
Inaonekana kama vile sasa sijui wamempigia simu kwamba tumeshafika Arusha, na wewe kama umeshafika Arusha sasa njoo tukupeleke mahali ukafanye maombi, tukakuonyeshe mahali pa kuomba.
Mm. Mm.
Kwa hao watumishi wakamchukua wakaenda naye kwenye maombi. Waliposhuka naye kwenye mlima, inaonekana ndio waliachana wanavodai wao. Mmoja yeye marehemu akapanda bodaboda kuelekea nyumbani kwake, na wao huko walikofikia, na wao wakaondoka wakaenda mahali walikofikia, ambapo haijulikani ni hotelini au ni wapi.
Ndio.
Sasa mwenyeji wao ndio akawa amewaambia kwamba jamani, mwenzenu mbona hajaja?
Mm.
Sasa alipowaambia mbona mwenzenu hajaja tangu jana, ndio akaamka sasa kumtafuta. Sasa kilichoshangaza ambacho kimeleta shida sasa hivi kwa watu wengi, yani taarifa inayokuja kuleta shida sana, ni yule mmoja baada ya kupata taarifa mwenzake haonekani, yeye akaingia ndege akaamua kuja Dar es Salaam.
Mm. Mm. Okay.
Aliyeacha ameshapata taarifa mwenzake haonekani,
Mm.
yeye aliingia ndege ghafla akaja kwa siku hiyo hiyo akaja Dar es Salaam. Amefika Dar es Salaam ndani ya masaa kama 4 au 5, akatoa taarifa tofauti na ile iliyotolewa na mwenyeji wake.
Mm.
Ndio akaanza kusema kwamba, akaanza kuwaambia watu, akamwambia mchungaji mmoja anaitwa Honest Malia, anaita nabii mkuu, akawaambia na wengine, na akarekodi na klipu kwamba huyu mtu amekufa kifo cha kawaida tu, wala hajauawa, ni kwamba tu, yani anapinga zile taarifa za mwenyeji aliyozungumza na aliyoenda mochwari kumuona.
Mm. Okay.
Huyu mtu alipanda bodaboda na ile bodaboda ikamwangusha, alafu baada ya kumwangusha gari ikaja nyuma ikammalizia ikamgonga mguu, alafu ile gari ikamchukua kama vile inataka kumpeleka hospitali. Walipofika pale Mount Meru hospitali wakagundua amekufa, wakachukua ule mwili wakautupa pale getini wakaondoka, hata hiyo gari haijulikani.
Mm.
Basi kwa hiyo na hizi taarifa tunazowapa ni taarifa rasmi zimetoka polisi. Sasa hiyo anaongea Honest Malia anasema taarifa hizi zimetoka polisi.
Mm.
Tukasema sasa polisi wametoaje taarifa ambao bwana anasema ni za uhakika? Nitakutumia hiyo klipu yake utakapomtumia WhatsApp yako.
Sawa.
Tukasema huu uhakika ni wa aina gani ambao polisi wametoa, yani jana leo tayari.
Mm.
Na hapo hapo wako wanasumbua polisi, yani wanalazimisha wachukue mwili,
Mm.
wasafirishe mwili. Polisi wakaona mbona kuna usumbufu, na pia hapo kulikuwa na nani, kulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwa sasa walipokuwa anayesumbua ni wale waliokuwa naye mmoja na wale waliokuwa naye, lakini mmoja ameshasafiri amekuja Dar es Salaam, ndio anatoa taarifa tofauti tofauti, na akaenda kumwambia na mke wa marehemu. Sasa wale walipokuwa wanakazania kupewa mwili ili wasafirishe, na polisi wana ziara ya Mheshimiwa Rais, wakaona sasa hao watu wanataka kusafirisha ili wazike Jumaa.
Mm.
Wakaona kwa nini ni haraka hivyo. Lakini OCD nafikiri mkuu wa polisi akaona kutumia hekima, ngoja tuharakishe hospitali wafanye uchunguzi mapema, postmortem wamalize, alafu tuwakabidhi tu mwili waende, tuendelee na uchunguzi wetu.
Mm.
Sijui unanielewa?
Nakupata mtumishi.
Kwa hiyo polisi walipoamua kufanya uchunguzi, na sisi kama wachungaji, kuna wachungaji fulani wengine tukawaambia hebu nendeni na nyie mkathibitishe.
Kaone. Kwa kuna mchungaji mmoja anaitwa multi-billionaire. Jina lake hasa ni Mike. Lakini yeye anajiita Nabii Multi-Billionaire. Sasa huyo ndio akaenda na watu wengine. Sasa wakati madaktari wanafanya postmortem wakiwa na askari pale ndani. Sio unanisikia eh?
Nakupata mtumishi.
Wakati wanafanya postmortem pale ndio wakagundua wale watu wakaangalia, maana alivuliwa nguo zote. Wakaona kwenye mguu wa kushoto amekatwa katwa na mapanga sana. Wakaangalia sehemu hizi za siri zilikuwa zimechimbwa chimbwa, yani kama vile zinataka kung'olewa. Yani alichimbwa sana sehemu za siri zote hizi, yani ni kama alikatwa katwa sana na mapanga, yani kama vile alikuwa anatobolewa tobolewa na manondo, sijui ni manondo au ni visu, yani wamechimba kabisa. Kwa hiyo daktari akawa anaingiza mkono, kwa maana ni shimo kubwa. Kwa hiyo wakafanya kazi ya kushona, sijui kushona, kujaza vitu ndani na nini. Kwa alivyosema yule bwana ni kwamba zilichimbuliwa kabisa kukabaki shimo, lakini ikabaki na ninginia, yani zimeshikwa na kamshipa kamoja.
Okay.
Kwa hiyo yani kama zilichimbuliwa zote, yani zilikuwa zinataka kung'olewa zikabaki zimeshikwa na kamshipa kadogo tu. Kwa maelezo ya huyo bwana na alirekodi klipu kutupa taarifa.
Okay.
Sasa yule bwana alipotuma tena taarifa hiyo, kwa hiyo ikawa imewachanganya watu, lakini tukasema hebu ripoti rasmi ya polisi isubiri. Kwa hiyo Jumatatu siku ile kwa kweli mwili ukaletwa hiyo siku Jumatatu akazikwa. Lakini sasa wakati wa mazishi kulikuwa na maswali mengi na watumishi wa Mungu tulikuwa wengi pale, lakini kukatokea kwenye ile kutangaza nini kimemuua. Unanisikia eh?
Ndiyo mtumishi.
Wakasema ameuawa na kitu chenye ncha kali. Ndio hivyo madaktari nafikiri wameandika, sijajua death certificate, lakini tangazo lilotoka ni kwamba kifo chake kimesababishwa na kitu chenye ncha kali au vitu vyenye ncha kali. Tunajua hapo sasa automatically tunagundua kwamba kumbe sio ajali ya gari wala bodaboda wala nini. Sasa ncha kali maana yake hapo ni sasa. Baada ya kuwa hivyo tukawa tunabishana sana na hao watu. Ushauri wangu mimi niliokuwa nao na niliokuwa nimeutoa mwanzoni ni kwamba jeshi la polisi lisihangaike na watu wowote wanaoongea mataarifa kwenye mitandao. Wawaite wale wote ambao walikuwa na marehemu
Ambao ni manabii pia.
ambao ni manabii na mitume, na wao walienda mlimani na wakajieleze, kwa sababu wao ndio waliokuwa naye mlimani na wao ndio waliowapeleka kwenye huo mlima kwenda kuomba, na asubuhi ameshakufa.
Walikuwa wangapi?
Sasa watu kama mtu umeachana naye leo jioni, kesho asubuhi ameshakufa, unataka kuniambia kweli usiulizwe ndugu yangu?
Lazima uulizwe. Na siku hiyo walienda wangapi au mitume na manabii pamoja na huyo marehemu?
Kule milimani kule mlimani kuna picha wametuma, walikuwa watatu wanne, maana watatu wanaonekana, alafu yupo anayewashuti video.
Okay.
Yaani maswali ni mengi. Sasa ukienda kiroho tu utasema labda wamemtoa kafara au ni mambo ya ushirikina, lakini hiyo itakuwa ni maongezi tu ya mapema. Lakini kwa taratibu nzuri, polisi ni lazima wawahoji hawa waliokuwa na marehemu, kuanzia mahali yule aliyefikia, kuanzia wote walioachana naye jioni na wote, na kwa nini yule bwana akapanda ndege. Wewe unajua rafiki yako, kwa mfano mimi na wewe tuko wawili, kweli umesikia nimepotea au nimeshapoteza maisha, kweli utapanda ndege uende Dar es Salaam kilomita 700?
Ni ngumu.
Lazima ukae kwanza ujue ndugu yangu yukoje, na maana tumeachana jana jioni.
Kabisa kabisa.
Lakini yeye alipata wapi ujasiri wa kuingia ndege na kuja huku? Wale watu waliokuwa na marehemu wana nguvu kubwa sana, kwa sababu kama wameweza kumshawishi hata mke wa marehemu na ndugu za marehemu Kuridhika kwamba kifo ni cha kawaida tu, ni Mungu amemchukua, maana yake inakuwa kwamba hakuna mlalamikaji. Sisi wa pembeni tutalalamika nini sasa?
Yeah.
Maana yake yule bwana aliyesafiri na ndege kuja huku. Alafu kitu kingine ambacho kimefanywa ambacho ni cha ajabu kwenye ule msiba sijawahi kukuiona tangu tumepata, yani ndio maana nasema kweli si ni nini, kwa sababu tangu tupate uhuru mimi sijawahi kuona tangu nizaliwe msiba kama ule, kwamba eti mwanamke siku hiyo hiyo anapewa nafasi ya kuongea kama hawakuwa wamemwandaa nini. Alafu hapo hapo mchungaji wake ndio huyo huyo, yaani nabii wake ndio huyo huyo ambaye amemwacha mwenzake huko, ametoroka, amekuja huko anatoa taarifa tofauti. Hapo hapo wanamvua na pete, wanamvua na pete mwanamke na kutangaza kwamba sasa hivi yuko tayari kuolewa. Siku hiyo hiyo ya mazishi, hata mtu bado hajaingia kaburini.
Du.
Yaani maswali ni mengi, kwa nini wamvue pete mwanamke? Wamepata wapi ujasiri? Inaonekana watu wana nguvu kubwa. Sasa sijui ni nguvu ya hela, ni nguvu ya ushirikina, ni nguvu gani? Wewe umewahi kuona mahali popote kweli mwanamke anavuliwa pete na kutangazwa kwamba yuko huru sasa hivi kuolewa na mtu yoyote, na ameacha watoto pale? Tunajenga imeji gani kwa wale watoto
Du.
au kwa watu wengine wanaosikia kwenye msiba? Kweli ni kweli Biblia inasema kitakachowatenganisha ni kifo, lakini kumvua pete pale, maana yake hata kama alikuwa anakaa kwa wakwe au alikuwa anakaa kwa ndugu au kwa nani, unapoteza haki za yule mwanamke. Ndugu wataanza kusema mbona tumeshavua pete yetu, sio umeshafanya nini? Yaani wangengoja kwanza, maana sheria zinasema lazima msiba uishe, mwanamke akafungue mirathi, unaona eh?
Ndio.
Baada ya mirathi na nini na kila kitu, lakini hiyo pete anaweza akavua mwenyewe hata kwa siri, lakini sio kutangaza kwamba sasa hivi yuko huru, mtu yeyote anayetaka kumuoa hamna shida. Na nyie wachungaji mnatangaza hivyo, mlikuwa na nini? Mlikuwa mmejiandaa au mlikuwa mmeanza kumuua ili mumuoe huyo mwanamke nyie, au kuna mwanamume mmemwandalia? Maswali yanakuwa mengi ndugu yangu, lakini tumefika mahali tumeona sasa kama familia imeshawezwa, imenyamaza, sisi ni kina nani? Tunyamaze tu, mambo yaendelee, tuendelee na huduma.
Sasa.
Labda kwa sababu umeshaifanyia, mimi kwangu labda ni confirmation ni kwamba ni kweli huyo muhanga alikutwa kwenye hospitali ya Mount Meru hapo, kwa sababu alibandikwa, alikutwa pembeni ya mlango wa geti la hospitali, na mara ya mwisho watu waliokuwa nao alikuwa amepanda bodaboda kwa maana ya kwamba ili aweze kwenda sehemu anakofikia.
Ndio. Ndio.
Baadaye akakutwa yuko kwenye mlango hapo hospitali. Kwa hiyo sasa ndio maana sisi tumefanya kifo cha mashaka, kwa sababu kimsingi hatuwezi tukajua kama kwa maana ya mlango wa hospitali alikuwa anapelekwa hospitali au kwa mlango, lakini mara ya mwisho alipanda kwenye bodaboda. Kwa hiyo ndio maana nafikiri hapa kama unavyosema kwamba kuna wengine wanakinzana kwamba inawezekana ni ajali, labda mtu alipelekwa pale na akakosa matibabu, au mtu akaamua baada alivyoona hawezi kupata matibabu akampelekeza. Kwa hiyo ndio maana bado tunafanyia uchunguzi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ni mauaji au ni ajali, kwa sababu kikubwa mpaka tuje tupate uchunguzi tujue hasa ni nini kilichosababisha hiyo.
Okay, mashuhuda au wanaotoa taarifa hizo wanaeleza awali kabla ya kifo chake alikuwa na watu wanne ambao walitoka naye kwenye huduma ya kuomba huko milimani. Labda jeshi la polisi limeshawahoji kwa maana ya kueleza chochote juu ya tukio hilo?
Kwa kweli tumehoji, na hata sehemu alikuwa, sababu alikuwa anapata chakula, kuna eneo moja alikuwa anapata chakula, kwa hiyo akatangulia akapanda bodaboda ili aweze kwenda kupumzika. Kwa hiyo sasa hawakumuona tena mpaka walipoanza kumtafuta na akakuta yuko hospitali kwenye mlango wa hospitali ya Mount Meru hapa akiwa amefariki.
Labda vipimo vya awali vya postmortem ambavyo mmefanyia uchunguzi vinaeleza nini?
Hiyo kwa sababu ni vya kichunguzi siwezi nikasema sana, lakini kimsingi walichosema tu ni kwamba ni kuvuja damu kwa wingi. Sasa mtu anayefanywa mimi kwa labda kuchoma na jambo na kitu kikali anaweza akavuja damu kwa wingi, anayepata ajali anaweza akavuja damu kwa wingi. Kwa hiyo bado naweza nikasema mengine ni ya kiuchunguzi, lakini madaktari tu walisema ni sababishwa na kuvuja damu kwa wingi. Sasa kuvuja damu kwa wingi kunaweza kuwa na sababu nyingi pia, mojawapo ikiwa ni ajali, lakini mojawapo pia ikiwa labda ni kujeruhiwa pia.
Mwisho kabisa, kamanda, wanaoshikiliwa au waliofanyiwa mahojiano hadi sasa hivi kutokana na kisa hicho ni watu wangapi?
Hapana, sasa tunaendelea kuhoji, lakini kimsingi tumehoji waliokuwa nao pamoja na mashuhuda wengine. Kwa hiyo bado uchunguzi timu inaendelea kufanya kujua kama mwenzetu alipatwa na ajali ndio akapelekwa hapo hospitali, labda akawa amepoteza maisha, au alijeruhiwa ndio akapelekwa hospitali hapo.
Wito wako sasa kwa ndugu jamaa na marafiki ambao labda wanatarajia taarifa ya polisi ikawa ndo taarifa rasmi ya wao kuelewa tukio zima ni ipi?
Labda niseme tu kwa kweli kwa ndugu wenyewe, kwa sababu alikuwa ni mkazi wa Dar es Salaam, wana taarifa kamili na wanaelewa kinachoendelea. Labda ni kwa jamii tu inayozunguka pembeni kuweza kufahamu, lakini upande wa ndugu na jamaa wenyewe taarifa kamili wanayo na wanawasiliana moja kwa moja na timu ya wachunguzi.
Okay, asante sana kamanda.
Nashukuru sana bro.